Muuguzi aliyemwacha mjamzito ajifungue sakafuni asimamishwa kazi. Kufuatia kusambaa kwa video inayomuonyesha mjamzito akijifungua sakafuni, muuguzi aliyekuwa zamu amesimamishwa kazi kwa uchunguzi. Taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Uvinza Fred Milanzi hii leo Juni 15, 2024 imeeleza kuwa amemsimamisha kazi muuguzi aliyekuwa zamu Alex Lymo katika zahanati ya Basanza iliyopo katika halmashauri hiyo ili kupisha uchunguzi wa tukio hilo. Milanzi amechukua hatua hiyo baada ya kuona video iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mama mjamzito, jina lake limehifadhiwa, akijifungua kwenye zahanati hiyo bila msaada wa muuguzi, tukio ambalo lilijiri Juni 9, 2024. Milanzi ameeleza kuwa pamoja na changamoto iliyojitokeza, mama huyo alifanikiwa kujifungua salama na kupata huduma zote zinazotakiwa baada ya kujifungua na kuruhusiwa kurudi nyumbani siku ya Juni 10, 2024, ambapo mama na mtoto wapo salama. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesikitishwa na tukio hilo na amewaelekeza watumishi wote wa afya nchini kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa kufuata miiko ya taaluma zao na hata sita kuchukua hatua dhidi ya mtumishi aliyekwenda kinyume. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpati.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.